Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Songwe, kama alivyosema mwenezi wa wilaya. Mimi niwapongeze sana kwanza kwa utulivu, yaani mko vizuri, vijana mmetulia, wazee mmetuliza vijana. Kwa kweli hapa kwa kweli chama kimejivunia watu wetu. Sisi kama viongozi, kama alivyosema mwenezi, tunapita, lakini tukaona tuwasalimie, hata tuongee na nyinyi neno moja, maneno mawili matatu. Tuna uchaguzi tarehe 27 wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na mitaa. Tuwaombe msijaribishe kuchagua upinzani. Yaani msijaribu, maana sumu haijaribishi kuonjwa. Upinzani mmekaa nao miaka mingi, imewasaidia nini? Hakuna. Saizi kuna, nimeona kuna liudongo limesimama sehemu fulani hivi, barabara inatengenezwa. Haya yote ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi kwa watu wake. Kwa hiyo Wanankala, mkakichague Chama cha Mapinduzi. Chagueni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwanza rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Mbunge ni wa chama gani? Diwani ni wa chama gani? Sasa huyo mwenyekiti ukimchagua ataenda kuongea na nani kuhusu maendeleo? Atapeleka kwa Mbowe Arusha, au kwa Mnyika Dar es Salaam, au kwa Tundu Lissu nchi za nje huko anakozurura, au Lema? Kwa hiyo chagueni Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yafike kwenu. Sawa ndugu zangu wana Nkala, niwakumbushe pia wanawake wenzangu akina mama kuhusu mikopo. Kuna ile mikopo ya halmashauri ya imesimama ikafunguliwa mikopo ya 10% ambayo 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Hiyo mikopo ilishafunguliwa, ni kujiunga kwenye vikundi, kuanzia vikundi vya watu watano kuendelea. Mnakwenda kuandika muhtasari, mnajaza mikataba, fedha zipo halmashauri. Kwa hiyo vijana, mnapokuwa na umoja wenu na nyie, fedha zipo. Serikali yenu iliwatunzia fedha zenu za kutosha kabisa. Kwa hiyo jiungeni kwenye vikundi, mna mambo mengi ya kufanya. Mnajiunga kwenye vikundi cha watu watano, na wala sio kwamba mpaka mfanye shughuli moja. Kile kikundi ndicho kinachokulinda kuchukua mkopo. Mwingine anaweza kawa analima, mwingine anafuga, mwingine ni mjasiriamali, ila kikundi ndio kinachokulinda kwa mkopo. Kwa hiyo sio mkasema sisi wote tulime, sisi wote tufuge. Ila nyinyi watano, mwingine atafanya shughuli yake, lakini mkopo ule ulinzi wake ni kile kikundi. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wenzangu, vijana na wale wenye ulemavu wachangamkie hiyo mikopo. Mwisho kabisa niwaombe tarehe 27 msikosee hata kidogo Wanankala. Kwanza nyinyi ni watulivu, alafu mna upendo, mnakipenda chama chenu, hakuna shida na wazee mmewaombea watoto wenu. Sisi tunawashukuru sana, tuwapongeze sana. Wanawaambia serikali ya CCM hawajafanya kitu. Hivi ni kweli serikali ya CCM haijafanya kitu? Waongo wakubwa. Mwenye macho ambii tazama. Mahospitali yamemwagika, zahanati zimemwagika, mashule yamemwagika, barabara zinachongwa kila kona ya nchi hii. Yaani nchi yetu sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki tuna na treni ya mwendo kasi. Kale ka treni kakifanya tu nyararararara kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma masaa 3, wakati watu walikuwa wanatembea zaidi ya masaa 6. Mnaiona hiyo serikali? Na sisi huku Dar es Salaam kuja Tunduma kanaweza kakatokea kadri siku zinavyoenda kakatengeneza sisi kaka kanafanya nyarararara kanakuja. Kwa hiyo niwapongeze sana, kidumu chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye!